Haya, huyu wauliza, kuna watu, hii swala mmeulizwa, kuna watu siku ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokwenda miraji, wao hufanya sherehe kusherekea miraji ya khair, sherehe, sababu hakuna usiku mtukufu kwa Bwana Mtume ala al-itlaq. Kwa hiyo tukisema Lailatul Qadri khairun, lakini Lailatul Qadri ni bora kwangu mimi na wewe, si kwa Mtume. Kwa Mtume usiku bora ni usiku alikwenda Isra na Miraji. Upo? Lailatul Qadri khairun ni kwangu mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe ndo tunahitaji ibada nyingi, au sio? Lakini kwa Mtume usiku bora ni usiku ule wa Isra na Miraji, kwa sababu alikwenda kuonana na Allah. Kwa hiyo anayesherekea ana haki kusherekea, kwa sababu ni usiku amesherekea kwamba Mtume usiku kama leo alikuwa ndio usiku bora zaidi, hakuna opportunity aliyoipata kama hiyo. Sasa asema wanasherekea, alafu wanachinjana mbuzi. Si kwetu tuna ng'ombe haswa, kukaruka wali usiku siku ile misikiti kadhaa, au sio? Tena tunakumbuka tulipokuwa vijana walikuwa hungojea wakati wa ngamia avundike guu. Kiulizana, Anisa bado hayavundika guu? Maana yake ngamia akivundika guu kwamba Mtume ashafika Maka. Ni tarehe hiyo, watu siku hizi hata hawajui ile tarehe. Kisha siku ya pili hufunga. Sasa swala lake auliza, je, yafaa? Sasa mimi ni yakusanye yote, yani yafaa kusherekea, yafaa huku kutinda mbuzi, yafaa siku ya pili kufanya nini? Kufunga. Kwa ufupi nitakujibu yafaa. Kwanza nakujibu yafaa. Kwa nini niseme yafaa? Sasa sikuambii yafaa tu nikanyamaza. Siku tulokatazwa kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alizifunga. Katika siku zile ambazo alikuwa akizifunga, kuna siku akatukataza sisi tusifunge, na akazitaja wazi wazi, hatufai kufunga siku fulani, hatufai kufunga siku fulani, hatufai kufunga siku fulani. Na kuna siku hakutaja hizi hazifai kufungiwa. Siku yoyote ambayo kwamba Mtume hakuikataza kutwambia hii haifai kufungiwa, wewe wafaa kufunga, ila hufai kusema ni sunna kufunga siku fulani peke yake, ila kwa nasi. Tufahamiane. Mimi sifai kufunga Isra na Miraji, yani mwezi 27, nikasema kufunga Isra na Miraji ni sunna ila kwa nasi. Lakini mimi mwenyewe tunataka kufunga 7 wa 20. Hakuna makosa. Hakuna makosa. Ngoja nikupe mfano uliokuwa hai utaufahamu. Mtume alikifunga juma ngapi na juma ngapi? Hapa nataka watu wanijibu, ndio maana yake tutaweza kufahamiana. Mtume alikifunga lini na lini? Jumatatu na Alhamisi. Je, Mtume alituambia sisi tufunge Jumatatu na Alhamisi? Hakuna hadithi hata moja. Hakuna. Kwa sababu yeye aliulizwa tu akasema hiyo ni siku mimi nilizaliwa, na Alhamisi ni siku huoneshwa amali, na sisi tukaigiza. Lakini hakuna hadithi Mtume ametuambia sisi fungeni Jumatatu na Alhamisi. Tunataka tufahamu hapa vizuri kwamba sisi tumefunga kuigiza kwa Mtume alifunga. Kisha Mtume huyu huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatukataza tusifunge siku ya Ijumaa. Ametukataza sisi tusifanye nini? Tusifunge siku ya, ila mtu afunge kabla yake au afunge, yani ukifunga Ijumaa ufunge Alhamisi na Ijumaa au Ijumaa na, yani kufunga sunna, sio kulipa. Kulipa yafaa, lakini kufunga sunna tu umetamani kufunga Ijumaa peke yake haramu. Ukifunga saumu haisihi na madhambi kwa juu. Tumefahamu hapa vizuri. Kisha Mtume huyu huyu sallallahu alaihi wasallam akatukataza ni haramu kufunga Jumamosi peke yake, ila ufunge pamoja na Ijumaa au ufunge pamoja na Jumapili.
Jumaa peke yake na Jumamosi amezitaja kwa nasi, Jumamosi na Ijumaa. Na Jumatatu akaitaja kwa nasi kwa yeye wafunga, kwa sababu ina maana kwamba Mtume ajua kama kuna siku yaitwa Jumanne au hajui? Jamaa, kama mtu akasema hajui anambie alikuwa hajui. Ina maana Mtume alikuwa ajua kuna siku yaitwa Jumanne, si ndio? Mtume alikuwa anajua kuna siku yaitwa Jumatano, ndio sio? Mtume ajua kama kuna siku yaitwa Jumapili, ndio sio? Hizi siku tatu hakuzikataza. Hizi siku tatu hakutwambia fungeni, hakutwambia musi. Lakini Jumamosi alikataza, hakuikataza? Jumamosi alikataza, hakuikataza? Alikataza. Ijumaa alikataza, hakuikataza? Kukataza hizi siku mbili ni maana kuruhusu hizi siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza hizi siku mbili, na maana ameruhusu hizi siku nyingine, au sio? Mimi ninaposema saa fulani watu wasije, maana saa nyingine ruhusa. Sasa mimi nataka kufunga kila Jumapili, ndo nafasi yangu kazini, au sio? Je, wewe waweza kuniambia haifai kufunga Jumapili? Waweza? Kwa nini huwezi? Sababu Mtume haja. Lakini na mimi nakwambia na wewe ufungao hufai kufunga ukasema kufunga Jumapili ni sunna. Lakini kwa kuwa wewe tu umechagua ruhusa. Tumefahamu hapo? Yaani mimi sitofunga ila Jumapili, nitapata madhambi? Lakini sijakwambia kufunga Jumapili ni nini? Mimi tu kwamba kazini kwangu Jumapili huwa niko off, nikaamua mimi kila Jumapili nitafunga, nina madhambi? Inafaa sifai? Kwa nini kuwa nafaa? Hoja iko wapi? Kwa sababu Mtume hakukataza watu kufunga Jumapili. Tumefahamu hapa? Hakuna hadithi iliyoamrisha tufunge Jumapili, lakini hakuna hadithi iliyokataza watu tufunge, kwa sababu iko hadithi imetukataza tufunge Jumamosi, iko hadithi imetukataza tufunge lini? Ijumaa. Na usiende Jumapili, nikianza Jumamosi ule meruka Jumapili. Iko hadithi sahihi imekataza watu wasifunge Ijumaa, na iko hadithi sahihi imekataza watu wasifunge Jumamosi. Lakini hakuna hadithi iliyokataza kufunga Jumapili wala Jumanne wala Jumatano. Kwa hiyo anayechagua moja katika hizi siku tatu akafunga ana madhambi, lakini hafai kusema hizi siku kufunga ni sunna. Narudi sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha ntasafa Shaaban, Shaabani kisha kufika half, yani ikifika tarehe 15 musifunge. Je, Mtume amesema ikiwa tarehe 27 hatufai kufunga? Hakuna. Sasa mimi nikwambie kufunga tarehe 27 kama kwamba ni sunna ya hadithi, kwamba hadithi imekuja, hakuna. Lakini yataka ujue 27 ni ya Rajabu, na Rajabu ni moja katika miezi ambayo kwamba yaitwa ni ashhuril hurum, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba, sum minal hurum watruk, funga siku utakayo na wata siku. Je, 27 ni katika siku, si katika siku? Kwa hiyo ruhusa kwanza iko openly ya kufunga katika Rajabu siku utakayo. Makosa pengine nasema kwa nini lakini nyinyi hamfungi ila 27? Nimeshakwambia si makosa mtu kuwa hafungi ila Jumapili, lakini makosa mtu kusema haifai kufunga ila Jumapili. Je, wako wanaofunga 27 wanaosema haifai kufunga Rajabu ila 27? Uko hapa niwe nina mimi sana hapa, kuwe nina mimi sana jamanini. Si makosa mtu kufunga Jumapili peke yake, lakini ni makosa mtu kusema haifai kufunga ila Jumaa. Kwa hiyo si makosa mtu kufunga 27, lakini ni makosa mtu kusema haifai kufunga ila 20. Tumefahamu hapa vizuri? Je, afungao 27 yuwasema kuwa haifai kufungiwa ila 27? Atakao kufunga 28 funga, atakao kufunga 22 funga, atakaye kufunga 21 funga, atakao kufunga 31 pia funga.
Kwa hiyo tumepata kwamba kufunga 27 hakuna hadithi iliyosema fungeni, lakini pia hakuna hadithi iliyosema musifunge. Maadamu hakuna hadithi imesema tusifunge, kufunga kwamba twafaa kufunga tuko, ila wewe ufungae nakwambia hufai kusema haifai kufunga ila 27 ya Rajabu, tutakwambia tupe dalili. Lakini mwenyewe tu nimepanga mimi sitofunga ila 27. Kwa sababu gani? Mimi nimetagua tu. Shauri yako, shauri yako, haina tatizo. Tumefahamu vizuri. Uko hapa hapa wewe, masala ni haya haya. Aha. Tumefahamu hapa vizuri ndugu yangu, umefahamu? Kwa hiyo kiwenyiki kutinda mbuzi si utinda ng'ombe haswa. Mwakani kama ulikuwa ukitinda mbuzi, sasa katinde ng'ombe. Huyu ametinda lengo. Mimi nasherekea siku kama ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nafasi na Mola wake, akapewa safari ya kupumbazwa. Hakuna atakaye kusema kumsherekea Mtume ni makosa. Kwa lipi? Ikiwa yuwafanya katika ile sherehe kuna la makosa, tutamwambia hii sherehe ni makosa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi, kila ambalo kwamba ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, kila ambalo kwamba ni rehma ya Mwenyezi Mungu, faliyafrahu, twafaa kufurahikia. Hii ni neema, ni rehma ya Mwenyezi Mungu kukuweka Muislamu wewe mpaka leo, si rehma? Kwa hiyo mimi sasa nimefika miaka 27 nasherekea birthday yangu, lipi la kukataza? Ndiye ya kusherekea. Ni rehma ya Mwenyezi Mungu kusherekea kwamba mimi nina miaka 27 na bado ni Muislamu. Ni haba si msione mimi na 27 kwa nini mimi na miaka 27? La, labda 47. Tumefahamu? Kwa nini sisherekee? Ndiye sasa ya kusherekea. Sio masala mtukue soda chess. Sherekee, tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu anipe umri mrefu, Mungu anitakabalia amali nilizofanya. Ahlan wa sahlan. Tutakata na keki, kata na sima. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo matatizo ya hapa watu kwamba ndio kata keki, kata keki. Kwani wewe kama alikuwa darasa hili ni mara mtu ukaniletea keki hapo kati ustadhi, tukata keki tusherekee darasa letu. Tutailia keki, si haba. Kusiwe na utangamano waume na wake. Mungu ameiweka aya kwa itlaq, qul bi fadlillahi, sema ya Muhammad, kila kitu ambacho kwamba ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, wa bi rahmatihi, na ni rehma yake tu, fabidhalika falyafrahu. Ikiwa ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, watu na washerekee. Msisherekee kwa mmetukua kikombe, timu yetu imefunga, tuliwaambia tutaitukua sisi. Hii sisi wala huoni mtu kupiga mayowe watu wakisherekea hizi timu, lakini sherekea Mtume haifai. Lakini washerekea usikombe, husikii madarasa wala husikii mihadhara wala husikii. La jamaa, la tartibuni. Binadamu Mungu amemuumba roho yake yapenda kusherekea. Sasa wewe ukiwa hutomruhusu kusherekea mamema, utakufanya kila mtu siku zote muna ila tanafas shوية ya akhi. Roho hii bwana yataka saa nyingine pia nayo ipumbazwe, au sio? Ipumbazwe kwa lipi? Bifadlillahi wa birahmati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Nana Aisha, hii ni idi yetu, hii ni idi yetu, nataka watu wajue kwamba na sisi pia tunao idi, sababu aliona watu wana idi zao, au sio? Na yeye akaeka idi yetu, lakini haimaanishi kwamba na wewe ukiweka idi bora usifananishe na idi zao. Ni maana yake ni kwamba na sisi pia tunatakiwa kuwa kuna siku zetu na sisi tuwafanye nini? Twasherehekea. Dini haikuja dini yetu jamanini. Tutachokeshana. Inna Allaha la yamillu hatta tamallu, Mungu hachoki mpaka nyinyi wenyewe mchoke. Lakini ingilieni, faaughilu fihi birifqin, Mtume asema ingieni taratibu taratibu. Hata Mtume swalla sallam alikuwa na sengine na jalsa za nuzha, kupumbaa, tarwihi alqulub, kuzistarehesha nafsi. Sio wewe saa zote moto moto, darasa kila yao mtu sikia motoni tu. Hey jamaa, tupekeni na peponi kidogo. Wewe huwezi kuwekeza watu ndiye ya peponi, hela wekeza wewe takiwa tashwiqu nasi ila aljanna, kuwapendeza watu pepo, wapendeze wapendeze wapendeze. Ukiona hawapendi sasa ndio watishe moto.
Ikiwa mtu atakuwa umemwekeza ndia peponi, umeifuata, huna haja tena kumwambia na huku nyuma, ona huku nyuma, huku ndo motoni. Yeye ana haja wewe kwa lengo endewa madamu endao. Kwa ule teja alopambana na shekhe akamuuliza Sheikh, salamu alaykum, salam, vipi? Alhamdulillah. Shekhe amwambia ule bwana, bwana inshallah leo tutakuwa, au shekhe amuuliza bwana, wajua njia ya Masjidi Shibu? Akamwambia njia yake ni hii, moja kwa moja ukaenda mpaka Shibu. Akamwambia basi inshallah leo tutakuwa na muhadhara hapo kuelekeza watu ndia peponi. Amwambia wewe ndia Shibu ijui utaijua peponi? Mimi sikujua ya Shibu, wewe utakutuelekeza peponi, Shibu yenyewe huyu. Sasa mtu amefuata ndia peponi, huna haja tena kumwambia ona kule kule ndo ndia motoni. La, lengo, kwa sababu lengo ni nini? Huyu afuate ndia ya wapi? Ya peponi. Naam. Hapa amegusia pale pale kwenye miraji, asema kwamba katika tukitolewa zile hadithi za miraji kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi sahihi ya Mtume, alisikia harufu hajaisikiapo maishani mwake, harufu nzuri kama hiyo. Akauliza hii harufu hii, akamuuliza Jibrili, hii harufu ni hii ni harufu ya nini? Akamwambia hii ni harufu ya Mashitatu binti Firaun, yule mtanaji nyele. Sio kila mmoja katika majumba yake kuna mtu wake wa saluni. Mi saluni yangu fulani, utasikia mke wako, mi naenda kwa hairdresser wangu, sio wanaitwa hairdresser wale wenye kupamba pamba watu eh? Tena tahadharini wenye kupamba, wasikate kate watu nyusi, laana ini. Sasa ukisikia mtu, usikia mtu yule akikukata nyusi, hey, wapendeza, manake yule laana yake nzuri, ndio maana yake hiyo. Wana laana wao wenye kukatwa na wenye kuwakata pia. Sasa mke binti ya Firauni alikuwa na hadresa wake, mpambaji wake, mwenye kumtana nyee, mwenye kumkata kucha. Siku hizi kuna mpaka wanaume ukata watu kucha, haswa Nairobi kule utaona fahali limenyoshewa mikono na wanawake liketezea ukata watu kucha na kutengeza tengeza watu kucha. Yaani watu wamekosa. Tena mtu kwa na mkewe akampeka, safisha vizuri mke wangu. Haula. Yaani wewe mpa mwanamume akusafishe mke wako? Khabithi al-amal. Alhayau min al-iman wal hayau la yati illa bikhair. Mtume sasa na haya ni katika imani na haya haileti ila mambo ya khair. Yaani wewe umpe mwanamume mke wako akusafishie au akusonge nyele, tena suka yeye vizuri ipendeze. Wallahi kuna dhukura na rujula, kuna uume na kuwa mwanamume. Si kila mwanamume ana ule uume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende hapa kwetu ndipo muhimu. Akamwambia Mashita, akamwambia Firauni alikuwa na binti. Binti huyu alikuwa na msichana akimtana nyele, yani akimsimamia mambo yake, akitaka kutengezwa tengezwa. Ehe, kiswa chake ni vipi huyu mpaka ikawa leo yatoka harufu nzuri namna hii? Akamwambia siku moja alikimtana nyele, na huyu msichana alikuwa amemwamini Nabii Allahi Musa. Alipokuwa akimtana nyele, shanuo likaanguka. Zamani alikuwa hakuna ma blue dryer, sijui yale makofia ya ma helmet ya kupeleka wanawake kuingia, sijui yaitwaje, almuhimu. Sasa lazima tumie kitana au shanua. Kikaanguka, kilipoanguka akasema bismillah. Aliposema bismillah, yule binti ya Firauni akamwambia awalaka rabbun ghaira abi, awalaki rabbun ghaira abi, wewe una baba sio babangu? Manake alikuwa ataka aseme bismi Firaun. Ule akamwambia rabbi wa rabbu wa rabbuki wa rabbu abaki Allah, Mola wangu na Mola wako na Mola wa babako ni hoyo Allah. Akamwambia haya maneno unaonambia wewe, nikimwambia babangu utayazungumza hayo hayo? Akamwambia kwa nini siyazungumza? Hii ndio hakika, hii ndio hakika. Na yule binti alikijua kwamba Firauni hataki kusikia kuna mtu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Firauni alikisema mimi sijui kama mna Mungu sio kwa mimi, sijui kamwe. Angalia jeuri.
Ule binti kweli akaenda akamwambia babake, si wajua tena ba, wajua wewe, watu waliosimama katika misimamo ya kidunia siku zote hali yao huwa namna hii. Akisikia mtu humpinga, henda kumwelezea, na ule mwenye kuelezewa henda yaghtadhu ghaidhan. Lakini watu wa kiakhira, akisikia mtu mpinga babake, humwambia Allahumma ja'al abi khairan mimma yadhunnun. Au akaenda kiambiwa ule baba hakasiriki, ba wallahi nasikia watu fulani wakikutaja vibaya, inshallah Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kweli nisamehe, ikiwa ni vibaya wasamehe wao, ikiwa ni kweli si wao wananisema mimi kwa vibaya, ikiwa wao wanaonisema mimi ni kweli ninayo, ya Rabbi nisamehe mimi, ikiwa wao wanaonisema mimi si kweli, ya Rabbi wasamehe wao. Unaona waja wema. Lakini waja wabaya, ukitaka kujijua wewe ni mwema au ni mbaya, jipime hapa. Ukiambiwa yani yeye anipinga mimi na yuala khairi yangu, yuko ndani ya ofisi yangu, yanipinga mimi, yanaendelea mimi kinyume, ngoja muoneshe, nitamchimba na mimi mpaka nimtoe. La haula wala quwwata illa billah. Firauni hapo kwenda kuelezewa bwana, ha? Mweteni. Sasa yule mwanamke alikuwa na watoto watano, mmoja ni radhii, mmoja yuwanyonya. Watoto watano. Akaulizwa, wewe una Mungu asokuwa mimi? Akasema naam, Mungu wangu na Mungu wako ni mmoja, ndiye hoyo hoyo Allah. Shikiwa mtoto wake wa kwanza akatiwa, umewekwa sufuria limetiwa mafuta la chemka, tiwa mpaka yale mifupa, yani kachomeka nyama nzima mpaka mifupa kahuowea, ikatukuliwa ile mifupa ikatolewa kuonesha ule mama. Aulizwa, awalaki rabbun ghairi, wewe una Mungu usiokuwa mimi? Sema Mungu wako na Mungu wangu ni Allah. Tukula mtoto wa pili akatiliwa, tukuliwa mtoto wa tatu akatiliwa. Kila akiulizwa imani thabiti. Tukuliwa mtoto wa nne akatiliwa. Sasa kikashikwa kile kipaka nya, nya, kitoto kidogo. Unajua kitoto kidogo mama wakisikitikia zaidi kushinda. Akishikwa akaulizwa, awalaki rabbun ghairi, mama kawa yuwa sita kujibu, aogopa ona mtoto huyu hichi. Ule mtoto akamwambia, ya umma uthbuti innaki ala alhaq, thubutu, usibadilishe msimamo, wewe uko kwenye haki. Ndio mmoja katika Mtume swalla sallam alosema katika watoto waliozungumza udogoni, watoto waliozungumza udogoni katika baadhi ya riwaya ni wanne, baadhi ya riwaya ni watatu. Sahibu Jureji na huyu Mashitatu Firaun, huyu mtoto kumwambia mamake, e mama, thubutu, usibabaishwe, innaki ala alhaq, wewe uko kwenye haki. Mama hapo hapo naye akasema, Mola wako na Mola wangu ni Allah. Kijana chikatiwa na yeye akatiwa. Mungu akamlipa, akaitengeza harufu nzuri, ikawa yatoka mpaka Mtume swalla sallam akasema sijawahipo kuisikia harufu. Kumbe harufu hini ni ile harufu ya nyama alochoma yeye na wanawe. Mungu akaibadilisha ikawa. Sasa suala linaloulizwa hapa leo, alhamdulillah, sisi hatufanyiwi mtihani kama hiyo, lakini mtihani tuoneshwao tu, wake zetu watuambia, mimi na Mola wako mutathamini nini? Mimi nitaka kutoka tupu na Mola wako hataki mimi nitoke tupu. Tuwekewe mafuta ya moto, lakini tuwekewa lipstick tu. Utamtunga Mola, utamtunga nana, atakasirika. HB wahid, he wallah, he wallah bibi. Maana kuna wanaume wengine ni he wallah bibi, kila fanyalo mke he wallah bibi, he wallah, tena unaonyesha na shingo.
Sasa suala alouliza hapa, huyu Firauni alikuwa amemuoa Asia binti Muzahim, si ndio? Mke wake ni Asia ambaye ni mmoja aliobashiriwa pepo naye yuko duniani. Maanake alimuomba Mwenyezi Mungu, na ile aya daraba Allahu mathalan imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi. Ona, kwanzia peponi, kuanzia duniani aliomba we. Sasa na Mtume swalla sallam akasema kwamba kamula minar rijali kathirun walam takmulu minan nisaa illa arba'a. Mmoja akamtaja ni huyo Asia binti Muzahim na Maryam na Khadija na nani na Fatima. Sasa je, huyu Firauni alizaa naye Asia? La, Firauni hakuzaa na Asia. Huyu ni mke mwingine kabla ya Asia. Alikuwa alioa na mke mwingine kabla ya Asia, ndio akazaa naye huyu binti. Wengine watuambia ni binti kwamba Firauni alikuwa na binti huyu akimlea, alikuwa na kijana akimlea, naye Nabii Allah Musa, kwamba hakuoa. Firauni hakuoa. Ye asli Firauni, wajua Firauni alikuwa na akili. Firauni alikuwa na akili sana. Firauni alikuwa na akili. Yeye alikiwa yeye si Mungu. Akina hakika. Hakika alikiwa, lakini jeuri tu. Na dalili, na hii ndio hakikatul amri. Kila ule idea yao yani jabbar mwishowe atakuwa na imani ya Firauni. Wajua sisi katika kufa, wewe na Firauni imani sawa sawa. Firauni mwishowe ilibidi aliadhihirisha ile hakika, akasemaje? Amantu billadhi amanat bihi Banu Israil. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Alana alana waqad asaita qabl. Sasa lakini ndio kweli, semaje mwisho wa kwisha? Nimeamini. Na wengi hivi sasa wanaotamba kuonesha kwamba wao waweza kufanya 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 kufanya, kuna wakati lazima hichi kilima kitamtoka. Nimeamini alioamini Mungu wa Waislamu. Ya wapi? Haikufali tena. Firauni alikuwa na akili. Haman ndio alikuwa PS wa Firauni. Alikwenda akachukua mali kodi kama hivi vifanywavyo serikali KRA, wa chukua kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu, kusanya, akamletea Firauni. Firauni akamuona, akaona mali mingi, akauliza yatoka wapi mali haya? Akamwambia nimekusanya ushuru kwa watu wako. Akasema la, Mungu huwaruzuku viumbe wake, au Mungu hutukua riziki kwa viumbe? Mimi ni Mungu. Mungu hatakiwi atukue riziki kwa viumbe, Mungu hatakiwi awape riziki. Kwa hiyo waregeshee, waambie Mungu amewaruzuku. Umeona? Yule kwa alikuwa ni jabbar, lakini alikuwa hapendi ku collect. Yo kiongozi wengi yao hupanga namna gani ata collect, sio namna gani? Na hajui yeye uishi na waja. Wajua kuna watu Mungu amewajalia hakuna jambo tabu kwa wao kama nipe. Wao wamezoea shika. Uko tofauti. Kuna watu nipe hataki nipe. Wewe ukitaka ugombane na yeye mwambie nipe. Hata semekana bwana mmoja aliwahi kuingia kwenye shimo. Kila yao mwambie nipe mkono. Nipe mkono kuangalia. Nipe mkono kuangalia, mpaka akaja mmoja katika kabila lao akamwambia shika mkono, ndo akapokea. Wao kitu nipe, hata nipe mkono nikutoe, hataki. Ile nipe kwao hakuna. Wao wamezoea shika. Sasa yule alipokuja yule jamaa ya kwao akaona nyinyi hamyamuulia huyo, huyo humwambii nipe, mwambia shika mkono. Alipoambiwa shika mkono akafanya nini? Akashika akatolewa. La haula, hata shika mkono, nipe mkono pia waona nikutoa. Sasa ndio kuna baadhi ya watu wao utawala wao nipe tu, hakuna shika. Sasa Firauni alisema la, mimi ni Mungu. Mungu sifai kufanya nini? Kupokea. Mungu nafaa kufanya nini? Haya, sasa turudi hapa. Firauni hakuoa. Huyu Asia alimuoa ni kama kufinika watu mato, lakini hakuwahi kulala naye kwa sababu waliogopa akilala naye akizaa ataambiwa Mungu hazai. Umeona alipokuwa mjanja? Sasa na Mungu kumbe alipanga kusudi, kwa sababu ataka Asia aikuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa we Asia chakula cha Firauni kisha aolewe na Mtume? Kwa hiyo Mungu akamhifadhi Asia, Firauni hakujaliwa kulala na yeye kama kulala mume na mke. Tuko na Firauni alifanya lile yeye si kwa maslahi mengine, maslahi yuogopa asije akamuingilia akapata mimba kisha akaambiwa uliona lini Mungu kuzaa? Kwa hiyo wewe hufai kuwa nani? Kwa hiyo akawa na kijana wa kulea wa kiume naye ni Nabii Allah Musa, akawa na kijana wa kukilea cha kike naye ni huyu mraata bintu Firaun ambaye kwamba kiswa chake kimekuwa katika Mashita. Kwa hiyo hadithi ya Mashita, mtanaji hairdresser wa mtoto wa Firauni, ni hadithi sahihi, haina wasiwasi, imekuja kwa ndia tofauti tofauti. Moja ni katika kuelezea watoto waliozungumza udogoni ni yeye, mtoto mwingine ni ule wa Yusuf alotoka ushahidi akawaambia, tizameni, ikiwa kanzu imepasuliwa upande wa mbele basi bwana ni hoyo alikuwa mtaka, ikiwa kanzu imepasuliwa upande wa nyuma ni hoyo mwanamke ndo alikuwa mtaka. Mtoto mdogo hayajui kamwe mambo ya kushikana kinguvu. Watatu ni Nabii Allah Isa, qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati. Umefahamu Nabii Allah Isa. Wanne ni sahibu Jureji. Jureji huyu ni mtu alikifanya ibada sana, alikuwa ni mtu hufanya ibada sana. Siku hiyo uko kwenye msikiti wake yuwaswali, mamake akaja akawamwita Jureji. Wajua alikuwa msikiti wake uko sehemu ya juu hivi. Sasa mtu akija ambaye hawezi kupanda huwa ntabu. Sasa mamake akaja, Jureji, yuamwita. Sasa Jureji uko kwenye swala, kawa usema ya Rab, swala na mama mfanye nini?